Ruka labda ilikuwa ni story ambayo inamhusu nani?
Yule kiwete yule aliyeambiwa achukue godoro lake, ajitwike godoro lake.
Alikuwa kiwete aliyechukua godoro. Alikuwa kiwete, yule jitisha godoro alikuwa kiwete. Hebu tuambie vizuri. Watazamaji, anatuambia kiwete aliambiwa jitwishe godoro. Bila shaka wote watakuwa wamesoma hii habari. Nimempata mama hapa bonge kabisa wa kanisa. Atuambie amejifunza kitu gani siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Kwani tayari si bado?
Bwana Yesu asifiwe.
Kwani sikakwambia bado kule?
Tuko live mama. Watazamaji wanakuangalia.
Tayari? Naye niulize
No, anaitwa nani?
Naitwa Catherine Mbise.
Catherine Mbise. Tuambie kwenye siku ya leo umejifunza kitu gani kutokana na somo la mtumishi wa Mungu Mchungaji Dickson Mark?
Kwa kweli nimejifunza kumtegemea Mungu. Yaani Yesu ndo kila kitu. Yaani ukiwa na Yesu na kila kitu. Yaani hakuna cha kubakiza. Ndio kitu ambacho nimejifunza katika mambo yote, katika vitu vyote, mtegemee tu Yesu uliye naye.
Labda amesoma vifungu kadha wa kadha. Hebu tuambie ni vifungu gani mtumishi amesoma ili watu tukapitie na sisi ambao hatukuwepo ibadani. Kupitia umejifunza nini watu wajue?
Nakumbuka kuna amesoma Luka, lakini sikumbuke ni ngapi ngapi, lakini Luka.
Kwenye Luka labda ilikuwa ni story ambayo inamhusu nani?
Yule kiwete yule aliyeambiwa achukue godoro lake, ajitwike godoro lake.
Alikuwa kiwete aliyechukua godoro. Alikuwa kiwete, yule jitisha godoro alikuwa kiwete. Hebu tuambie vizuri. Watazamaji, anatuambia kiwete aliambiwa jitwishe godoro. Bila shaka wote watakuwa wamesoma hii habari. Kumbuka vizuri watazamaji, tunaendelea kujikumbusha. Anataka akumbuke kama alikuwa ni kiwete. Watazamaji, mtatusaidia yule anatuambia yeye anakumbuka kwamba
Nini alikuwa
tuko live watazamaji, anatuambia kwamba aliyeambiwa ajitwishe godoro lake na aondoke alikuwa kiwete. Je, wewe mtazamaji unajua ni nani? Yesu akamwambia jitwishe godoro lako na uende. Alikuwa ni nani? Yeye ametuambia ni kiwete. Umemkumbuka?
Jamani,
Amkumbuki bado. Watazamaji mtatuambia alikuwa ni kiwete, alikuwa ni nani? Sisi tunaendelea mpaka tupate jibu. Tunataka
Wewe kipande changu hicho mkanse.
Na hicho ndo kinaanza kuruka. Hicho ndo kinaanza kuruka.
Yaani.